Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunaitazama miujiza aliyoifanya Yesu Kristo. Nami bila shaka naamini na kushuhudia moyoni mwangu kwamba unaendelea kufuatilia na kupenda vipindi hivi. Mungu akusaidie, akubariki sana. Tunakutana na muujiza mwingine tena hapa Injili ya Yohana sura ya 18. Sura ya 18 tutasoma mstari mmoja wa kwanza mpaka wa 11. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palipokuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakajibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi alipowaambia ni mimi, wakarudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Mnazareti. Yesu akajibu, nimekwisha kuambia ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao. Waacheni hao waende zao. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV na kipindi cha mkate wa leo, bila shaka unaburudika, bila shaka unaongezeka imani. Na mimi nakwambia katika miujiza hii utapandisha imani yako na kuongezeka kabisa. Hapa tunakutana na muujiza wa ajabu pia aliyoufanya Yesu. Yesu akiwa na wanafunzi wake katika bustani ya Getsemane wanaomba. Wakiwa wanaomba, Yuda na kikosi alichopewa wakatokea usiku. Walipotokea, waandishi wengine wanasema akaenda moja kwa moja akambusu Yesu, maana alikuwa amewaambia yule nitakayembusu ndiye mkamateni. Akambusu Yesu. Yesu akamwambia, wewe Yuda, unanibusu, unanisaliti kwa kunibusu kweli? Haya, sasa ndipo hapa anasema, je, mnamtafuta nani? Ikabidi wawaulize, je, mmekuja mnamtafuta nani? Naona mna marungu, mapanga na mienge, yani zile taa za kuona usiku. Mnakuja kumtafuta kama mnanikamata kama mwizi. Mmekuja na marungu namna hii na masilaha makubwa makubwa nini? Mimi mnanikamata kama mwizi kweli? Basi wakasema tunamtafuta Yesu Mnazareti. Namtafuta nani? Anambia Yesu Mnazareti. Akawaambia ni mimi. Biblia inasema alipowaambia ni mimi, wakarudi nyuma wakaanguka chini wote. Kwa hiyo walirudi nyuma. Kitu gani kiliwarudisha nyuma? Muujiza wa Yesu. Walirudi kinyume nyume wakaanguka wote chini. Halafu wakaamka tena. Yesu akawaambia, mnamtafuta nani? Wasema Yesu Mnazareti. Akasema nimeshawaambia ni mimi. Nimeshawaambia ni mimi. Basi kama mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao. Twendeni na mimi. Kama mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao. Hii ilikuwa ni muujiza wa ajabu, mpendwa wangu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi.
Hiki cha mkate wa leo ni muujiza wa aina yake. Hapa tunauona Yesu amepata nguvu katika maombi na ana upako wa hali ya juu. Anakutana nao, anawaambia mnamtafuta nani? Anasema ni mimi. Wao wanasema Yesu Mnazareti, ni mimi. Halafu nguvu iliyotoka ndani ya Yesu ikawaangusha chini. Ipi? Aliposema ni mimi, kuna nguvu ilitoka ndani yake ikawaangusha wote chini. Yesu aliposema ni mimi, wakaanguka wote chini kinyume nyume, wote chini. Lakini kwa ubishi wakaamka tena. Yesu akawauliza mara ya pili, mnamtafuta nani? Akasema Yesu Mnazareti. Akasema kama ni huyu ni mimi, haya, ila hawa acheni waende zao, msiwaguse, nyie twendeni na mimi, mimi na shida. Kitu gani muhimu tunajifunza hapa, mpendwa mtazamaji wangu? Kitu muhimu tunachokiona hapa ni hiki. Nguvu ya Yesu ndani yake inawaangusha wale Yuda na kikosi chake. Nguvu iliyotoka ndani yake aliposema ni mimi, kuna nguvu ilitoka ndani yake, wote wakaanguka chini. Biblia haisemi kila kitu, lakini lile neno alilosema ni mimi ndilo lililoenda kuwaangusha chini. Kwa hiyo kuna nguvu ilitoka ndani yake, wote wakaenda chini. Lakini kwa sababu roho wa shetani alikuwa ndani yao, hakuna aliyeng'amua kwamba mbona tumeanguka chini na hatujasukumwa, kuna kitu gani kimetusukuma? Lakini kwa sababu roho ya shetani ilikuwa ndani yao, ikabidi wang'ang'ane, wakaamka tena, wakaendelea kuhakikisha kwamba wanamkamata. Sijui kama umeshafanya kazi ya uaskari. Kazi ya uaskari ukishatumwa, hakikisha umefanya ulivyotumwa. Kwa hiyo waling'ang'ana wafanye lile waliloamriwa na wakubwa wao. Mpendwa mtazamaji wangu, kuna nguvu ndani ya Yesu. Kuna nguvu ndani ya Yesu. Mwamini Yesu, kuna nguvu ndani yake. Neno lake lina nguvu kabisa. Lina nguvu ipi? Ya kuangusha milima, kuangusha kila kijiinuacho kinyume na wewe. Neno la Yesu lina nguvu. Yesu akisema, ukilia, akisema mimi hapa, kila kitu kinaanguka. Kila kinachokuumiza kinaanguka. Wewe ukilia tu, oh Yesu nisaidie. Yesu akisema mimi hapa, kila kitu kinatawanyika. Mwamini Yesu, ana nguvu, ana nguvu ya ajabu, ana nguvu isiyo na maelezo. Mwamini Yesu. Unasumbuliwa na nini? Yesu akisema ni mimi hapa nimetokea, kila kitu kitafyata mkia. Hakuna kitakachosimama mbele ya Yesu. Lazima kianguke. Magonjwa yanaanguka, maskini unaanguka, mateso na maonezi mengine yote yanaanguka kwa Yesu. Kwa hiyo mfuate Yesu, mwamini Yesu, mpende Yesu, mtumikie Yesu kwa moyo. Kila kitu kitaanguka. Sijui kitu gani kinakusumbua. Mwambie Yesu. Mfuate Yesu, mwambie Yesu. Akisema tu neno, kila kitu kinakaa chini, kila kitu kinaenda chini. Hakuna kitakachokusumbua tena. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tukutane tena kipindi kijacho.